Huu ni msimu wa 11 kuendesha mashindano, na mashindano haya ni tofauti ikiwa ni mara ya kwanza tangu korona ipite, na imekuwa ni tofauti kutokana na wageni wengi kushindwa kufika. Lakini kwa kusema hayo, pia tuna furaha kubwa kuona timu nyingi kutoka mikoa tofauti tofauti, Mwanza, Dodoma, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Zanzibar zimeweza kufika. Kwa hiyo ni faraja tukiona kwamba vijana wanapata fursa ya kuonyesha vipaji, na wengine hapo hapo kutokana na mashindano haya wamepata mwaliko kwenda kufanya majaribio kwenye timu ya Pamba na wengine Azam. Kwa hiyo malengo ni kuwapa vijana nafasi na fursa, na hilo limetokea. Isipokuwa changamoto bado zinaendelea ni ile swala la umri. Tunaendelea kuifanyia kazi, lakini tunasema ni sio vijana wanadanganya, ni walimu wanadanganya, ambapo ni kinyume cha maadili. Lakini tunafurahi sasa hivi ndio tunamaliza mashindano. Tunawatakia kila heri wote waliosafiri, kuomba Mungu mwaka uishe salama, na inshallah tukutane mwakani, na pale mapungufu yapotokea tunaomba msamaha, lakini vile vile tunajiandaa na kufanya maandalizi ya mwakani ili kuboresha zaidi.
Tulianza mashindano, tulianza kwa kupata sare mechi ya kwanza, mechi ya pili tukapata sare, lakini mpaka kufikia hapa, na pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia mwaka jana naye tulikuja katika haya mashindano. Sisi kama Azam tulikuwa tumechukua ubingwa na mwaka huu tumeendeleza tena kulitetea kombe letu. Kwa hiyo tunarudi na kombe nyumbani. Lakini pia katika mashindano ya Chipukizi Cup ni mashindano mazuri sana sana, sababu ni mashindano ya East Africa. Umeona? Sasa kikubwa kwamba mashindano haya yanatakiwa mwakani yaboreshwe zaidi, kwamba zile ratiba za mashindano, marefali, nani wote waboreshwe vizuri ili tuweze sasa mashindano, kwa sababu ya mashindano yatatoa wachezaji wengi. Kama sisi Azam tumeangalia kama timu kama Pamba, Pamba ina wachezaji wazuri sana ambao sasa hivi tumechagua wachezaji kama watatu hivi ambao wataenda kuungana na timu yetu ya vijana, lakini pia na timu yetu ya Chipukizi, timu ya Chipukizi Cup ambayo iko kwenye, ambao wao ni waandalizi wa mashindano to Future, tumeweza kupata mchezaji mmoja midfield ambaye na yeye pia ataungana na sisi kwenda Chamazi kwenda na mazoezi ya kule Chamazi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana viongozi ambao wanaandaa mashindano ya Future ili mwakani waweze kuorganize ya mashindano vizuri, kama vile kuna timu zingine Tanzania Prison, JKT, wote wanahitaji kuja kushikia mashindano. Kikubwa kwamba wapewe taarifa mapema kila mwaka mashindano yanafanyika mwezi wa 12 Arusha, lakini kikubwa kwamba taarifa zitolewe mapema kwenye vilabu. Vilabu vingi wanahitaji kuja kufanya mashindano.
Sisi kama Upendo Friends ni mara yetu ya tatu kushiriki. Tumeanza kushiriki mashindano hayo mwaka 2018, mwaka jana na mwaka huu. Lakini katika miaka yote tunamshukuru Mungu sana, wachezaji wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana. Na mwaka huu tumeweza kuchukua ushindi wa pili, umri chini ya umri wa miaka 7, na ushindi wa kwanza kwa maana top winner wa kategori ya miaka 10 chini ya umri wa miaka 11. Lakini pia mfungaji bora wa under 7 ametoka kwetu, na mfungaji bora wa under 17 ametoka kwetu, na mfungaji bora wa under 11 ametoka kwetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya mashindano. Yamekuwa akitupa fursa, yamekuwa akiwapa fursa watoto kuonyesha vipaji vyao ili kuona namna gani na sisi kama vituo tunaweza kuvikuza na kuviendeleza.
Tunashukuru kwamba tumeweza kushiriki katika mashindano ya Chipukizi Cup katika kategori mbili, kategori ya miaka 15, chini ya miaka 15 kwa upande wa timu ya kike na kiume pia. Ni platform nzuri kwa maana kwamba vijana wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, maana tuna training lakini mashindano yamekuwa ni machache sana. Kwa wanapojitokeza wadau kama hawa ambao wanaanzisha mashindano, tunafurahi zaidi kwa sababu wachezaji wanapata nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao na kuweza kushindana na kupata changamoto mpya katika kuendelea kuhakikisha kwamba mashindano au wachezaji viwango vyao vinakuwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi hii kuweza kuanzisha mashindano haya. Tunaomba taasisi nyingi zijitokeze kuhakikisha kwamba mashindano yanakuwa mengi na vijana na vipaji vinapenda kuibuka na Tanzania tukuweza kuendelea hasa katika mpira wa miguu.